Shukuru kwa kupokea ugeni huu ambapo leo nchi yetu tumepata mgeni kutoka Uingereza ambaye yeye ni waziri katika serikali ya Uingereza wa Afrika anayeshughulikia masuala ya Afrika, na kama ambavyo ameeleza mwenyewe amekuja Tanzania kuangalia mambo mbalimbali, lakini kwenye sekta ya elimu kwanza amekuja kunikaribisha waziri wa elimu katika mkutano ambao utafanyika Uingereza mwezi wa 7 ambao unahusiana na ushirikiano katika elimu. Na katika mkutano huo ambapo mambo yatakayozungumziwa ni pamoja na namna ambavyo nchi zinahakikisha kwamba zinatekeleza jukumu lake la msingi la kutoa elimu iliyo bora kwa wananchi wake, lakini pia na kuangalia zaidi elimu kwa mtoto wa kike. Na amekuwa na penda kufahamu jinsi ambavyo kama nchi tumepiga hatua au ni hatua gani ambazo tunachukua kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu iliyo bora. Kwa hiyo niseme tu kwanza, Uingereza ni nchi ambayo tumekuwa tunashirikiana nao vizuri kwenye sekta ya elimu. Tulikuwa na mradi wetu, nafikiri wote mnaofahamu, walipa kulingana na matokeo, na katika mradi huo serikali ya Uingereza ilichangia kiasi cha shilingi milioni 132 dola za Kimarekani, ambazo ukipiga hesabu kwa haraka haraka ni kama bilioni 280, kitu kama hicho ukifanya dola 132. Lakini pia kuna mradi ambao tumekuwa tunautekeleza wa kuboresha elimu katika mikoa 9 ambao ulikuwa unajulikana kama Equip, ambapo serikali ya Uingereza imetoa dola za Kimarekani milioni 85. Lakini pia sasa hivi kuna mradi ambao tunaenda kuutekeleza, mradi wa shule bora, ambapo tunategemea kuboresha tena mazingira ya shule, kutoa mafunzo kwa walimu. Kwa hiyo kiujumla, naweza kusema kwamba serikali ya Uingereza ni moja kati ya nchi ambazo kwa kweli ni wadau wetu sana katika sekta ya elimu. Kwa hiyo tumewatoa hofu kwamba kwenye upande wa watoto wa kike serikali iko makini kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata elimu, na ndio maana katika mradi wetu ambao fedha za Benki ya Dunia ambazo tumechukua mkopo wa milioni 500 tumeweka fungu kwa ajili ya kuendeleza elimu ya mtoto wa kike, ambapo tunaenda kujenga shule ya sekondari ya boarding kwa watoto wa kike ambayo shule moja itachukua wanafunzi 1000, na hizi zinaenda kujengwa 26, kila mkoa inawekwa shule yake. Lakini pia tumeweka utaratibu kwa watoto ambao wanapata ujauzito kuendelea na masomo yao kupitia njia ya elimu mbadala, ambapo katika mfumo huo wanafunzi wanaweza, inategemea ameacha shule akiwa na katika level gani, lakini kama ameacha kwa mfano akiwa form 1 anaweza akasoma kupitia hizo mfumo wa elimu mbadala, na atakapofika kidato cha pili akifanya mtihani wake akifaulu anaweza akarudi katika mfumo wa kawaida. Vile vile yule ambaye labda anakuwa ameacha akiwa kidato cha tatu akifanya mtihani wake kupitia mfumo usio rasmi akafaulu mtihani wa kidato cha 4 anapata nafasi, fursa sawa kama yule ambaye amekuwa shuleni kupangiwa katika shule yoyote kulingana na ufaulu wake. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia elimu kwa watoto wa kike na kuondoa vikwazo ambavyo vinasababisha watoto wa kike wasifanye vizuri katika masomo yao, sambamba na kuboresha elimu kwa ujumla ili wote watoto wa kike na wa kiume wapate elimu iliyo bora.
Labda ni kwa kiwango gani ule mpango wa Lipa kwa Matokeo umefanikiwa?
Kwa kweli mpango wa Lipa kwa Matokeo unaweza kusema umefanikiwa sana, kwa sababu ulikuwa ni mpango ambao tunawekeana vigezo na washirika wetu wa maendeleo, na vigezo vyenyewe vilikuwa ni vya kawaida tu ambavyo kama sekta inatakiwa kuvifanya, lakini walikuwa wanatupa msukumo kwamba hakikisha labda takwimu zinakuwepo, hakikisha kwamba wanafunzi wanakaa katika uwiano unaofaa, hakikisha kunakuwa na walimu wa kutosha, vigezo vya namna hiyo. Na kadri ambavyo tulikuwa tunatekeleza vile vigezo vilivyowekwa, tulikuwa tunapata fedha. Sasa na zile fedha tukipata zilikuwa serikali ndio inaamua kwamba inafanyia nini, na ndio maana ilituwezesha kufanya mambo mengi ambayo serikali ilikuwa na ona kwamba hayo ni mambo ya kipaumbele, kwa sababu ukishatimiza vile vigezo tulikuwa tuwekewe masharti yote ya fedha zinazopatikana. Serikali yenyewe ndio ilikuwa inapanga vipaumbele vyake, na ndio tukaona vipaumbele ni pamoja na shule kongwe kama hii ya shule ya sekondari ya Kibasila. Wenyewe mnajionea jinsi ambavyo imependeza, ilikuwa na majengo chakavu, mifumo yake ya maabara ilikuwa imeharibika na kadhalika, lakini tumeweza kuitengeneza vizuri na tumeweza pia kujenga shule mpya, madarasa, mabweni, kupunguza matatizo ya watoto wa kike. Kwa hiyo katika mipango ya elimu Ambayo mimi nasema tumeshawahi kutekeleza katika nchi hii. Mpango wa lipa kulingana na matokeo umekuwa na ufanisi mkubwa zaidi.
Labda mpango huu hujahusisha swala la ongezeko la walimu?
Katika mpango huu pia tulikuwa kuna swala la kuhakikisha kwamba walimu wanapata mafunzo kazini. Na pia swala la walimu ilikuwa ni mojawapo ya vigezo ambavyo serikali inaweza ikapata fedha au isipate kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na walimu. Kwa hiyo pia hata huu mradi pamoja na jukumu letu la msingi la kuhakikisha shule zina walimu, lakini kulikuwa na msukumo pia wa ziada kwa sababu katika vigezo ambavyo vilikuwa vinatuwezesha kupata fedha ni uwiano kati ya walimu na wanafunzi, kuhakikisha kwamba uwiano unazingatiwa ili elimu inayotolewa iweze kuwa bora.
My name's James Duddridge. I'm the UK's Minister for Africa, and I'm here at the school particularly to see the education of girls, a particular priority of the British Prime Minister, Boris Johnson, to make sure all girls get 12 years of quality education, seeing the excellent work that the late President Magufuli started in terms of free education here in Tanzania. And this morning I met with the President, and I've been interested to discuss her plans for 6,000 new teachers, and was able to invite the Minister to the Global Education Partnership that's being hosted in London later this year with President Kenyatta to discuss how globally we can help education across the continent, the developing world, particularly with girls that are left out, and educated girls are proven to be more financially valuable to society. They make more money and contribute more. They are peace builders in the broadest sense in the community, but also educated girls are empowered to make decisions about when they want to have children, which means that they tend to have fewer, healthier children that they can support in fruition, as we would all want to as fathers and mothers. And I just wanted to say to everybody, both at the school, the minister, but also the educationist around local government, thank you for all your work. You're doing a fantastic job. The kids seem very, very happy. My children in the UK always seem to complain about school. Here in Dar es Salaam, everyone seems very happy. Thank you very much.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.